Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema, leo tunaenda kuota ndoto ukinyoa au ukinyolewa ina maana gani kiroho na kibiblia? Ukiota unanyoa au unanyolewa ndotoni au kwenye maono ina maana gani? Lakini pia lazima uangalie ulikuwa unanyolewa wapi. Je, ni kijijini au ni mjini? Lakini ulikuwa unanyolewa wapi? Je, ni kwenye kilinge cha wachawi, ni ndugu zako, ni mganga au ni nani? Ni mtumishi wa Mungu? Ni nani aliyekuwa anakunyoa? Lakini ndoto za kunyoa ndotoni zina maana hizi. Kumbuka, nywele ni utukufu, nywele ni ufahamu, nywele ni hekima, nywele ni maarifa ya kimungu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini pia nywele ni kivutio cha malaika. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba mwanamke nywele ni utukufu wake. Sasa ukiona unanyolewa ndotoni, ina maana ni adui anayelenga kuchukua ufahamu wako, analenga kuchukua maarifa ya kimungu, analenga kubeba ufahamu. Ndio maana kuna wengine walikuwa vizuri sana na Mungu, baada ya kunyolewa ufahamu hata wa kusoma neno ukaondoka, mafunuo yakaondoka, uwezo wa kuota ndoto na kukumbuka ukaondoka, uwezo wa kuwa na akili ukaondoka, kwa sababu adui aliweza kuingilia ufahamu wao. Sasa ukiota hivyo, basi hakikisha unarudi kwenye misingi inayompendeza Mungu. Kama hujaokoka, hakikisha unaokoka. Hujaungama dhambi zako na kusamehe waliokosea, basi wasamehe na uungame. Lakini pia anza kufanya maamuzi sahihi na anza kusonga mbele, usikubali kurudi nyuma. Lakini msihi Roho Mtakatifu azidi kukufungua ufahamu na kukufundisha na kukuelekeza na kukuongoza, ili adui asiweze kupata nafasi ya kukumaliza. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia madhabahu haya na uzidi kujifunza zaidi, maana mamilioni ya watu wameona nuru gizani, wameona mwanga gizani, na sasa wanastawi kirahisi. Na kuombea kwa Mungu akusaidie kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Shalom.